Hizi juu ya kavi wana perform mchana.
Ni scholars.
Ndio scholar siku hizi. Pale mchana wakisikia ninatengeneza ngapi. Lakini sema siezi rudi ushago, niko sawa. Na hii ndio kazi, na hiyo comedy ninafanya ndio kazi tu.
Hey!
Si ati kuna mahali naenda kupaka rangi ama kuhoka.
Ndio kazi.
Hiyo ndio kazi.
Oh, hakuna kazi nyingine unafanya? Are you serious?
Hapana, hapana. Yeah.
Haya. Are you serious?
Si ndio?
Ah, we wacha bwana.
Mimi ni specialist. Hiyo ndio kazi yangu.
Kazi yako unafanya online peke yake? There is nothing else you do.
Online kabisa. Hapana.
Wajua Mwakideu, unaweza watu kama hao wakiulizwa career yao, watu wa online content comedians wanasema ati mimi ni daktari wa mbavu.
Unaweza kuishi hivyo? Yes. Okay, nilikuwa nadhani uko na kazi, alafu hii ni side hustle. So hii ni main hustle.
Hii side hustle ndio main hustle.
Okay.
Yeah, hakuna ingine.
Kwa hivyo inamaanisha inakulipia rent.
Inanilipia rent. Ndio hata ndio hata nauli ni hiyo ya kukuja hapa ndio imenipa.
Unakula hiyo.
Hiyo ndio kazi yangu.
Okay.
Yep.
So inaweza kununulia gari.
Kabisa kabisa.
Okay.
Wale wanataka lift nikitoka hapa nitawapatia.
Hey!
So inaweza kukununulia nyumba
Kabisa kabisa.
na shamba na ukajenga na ukamaliza
Na ukajenga kabisa. Kulingana venye unaifanya na vile unaipackage.
Na ukapata bibi.
Sasa bibi ndio ujitafutie hiyo.
na mahali ukalipa.
Yote yote utalipa, ni kazi kama zile zingine.
Ah, Desagu.
Ukweli kabisa.
Kwani ni pesa ngapi unatengeneza hapo bwana?
Si pesa kazi, lakini unaona ni kazi nimeshikanisha na marketing. So mimi apart from comedy mimi ni marketer wa online ama digital influencer.
Si ndio hiyo, mimi nataka hiyo pesa ya online inapatikana wapi? Okay, tuanzie hapo. Pesa ya online inapatikana wapi? Because kuna watu wengi sasa hivi wanafanya ma concerts online nini, kuna watu ambao wanafanya comedy online, nani wengi, Wakenya karibu wote sasa.
Kila mtu ni comedian mtandaoni.
Kila mtu anafanya YouTube, kila mtu ana channel.
Ni msanii.
YouTube channel yangu, YouTube, watch it, check my YouTube channel, check my YouTube.
Kabisa kabisa.
Welcome to my YouTube channel. We
Mwihoko family here.
Eh? I'm telling you. So pesa ya online iko wapi haswa?
Pesa ya online hayuko mahali pamoja tu. Inakuja ni streams, zinaitwa streams of income. Sasa nitaanza kutumia. Unajua mimi ni economist, so nikisikia hiyo kizungu nitaelezea baadaye.
Yes. All right.
There are various streams of income.
All right.
One, kuna ile kama YouTube.
Yeah. Yes.
Kuna zile promotion, zile najua mnapenda kuskip.
Ndio.
Unaona hizo, hiyo ni njia moja ambayo unaweza pata pesa pale online.
Oh, zile ambazo tuna skip.
As hizo promotion mna skip. The fact that ulikuja kuona video ya Desagu, hata kama uliskip uliona kidogo. Hiyo ni one stream of income.
All right. So tusiskip.
Another main stream of msiskip kwanza za Desagu, zangu chini kabisa.
to watch yote. Usiskip ad.
Usiskip ad. Hiyo ni njia ya kupromote wewe mwenye yako hapo.
All right.
Haya, jambo la pili ni unaweza fanya kupromote, yani una influence watu kwa product. For example, wewe umefungua kisiagi ama Tricky amefungua kisiagi na
Ndio. Ndio.
Wewe bwana una
anataka Desagu aendaye kusiaga hapo.
Ndio.
So mimi nitafanya mchezo ambao naenda kusiaga kwake, ndio watu wajue unaweza enda kwake kusiaga ama anauza.
Kusiaga. Sasa Tricky ndo atakulipa.
Sasa yeye ndiye atanilipa.
Oh, so hiyo ni njia ya pili kutengeneza hela.
Hiyo ni njia ya pili.
Aha.
Njia ya tatu, kuna wale watu hulipa wasione hizo promotion, hizo skipping ad.
All right.
Yeye analipa, anasema hataki kuona, yeye anataka tu acheke na aende na aende.
Sitaki adverts. I'm checking Desagu basi. So they pay extra money.
Hiyo ni subscription.
Okay.
Sasa hizo ndio njia main.
All right.
Hizi zingine sasa ni hizo appearance nini, njia zingine ambazo msanii hufanya kupata pesa.
All right.
Kwa hivyo ni streams nyingi, si moja kabisa.
All right. All right. All right. So sasa uko na clients kama wangapi hivi ambao umewahi kuwafanyia tangu uanze online?
Lazima nimepitisha 25.
Clients ambao umewahi kufanya nao kazi.
25, lakini wengi mi hukaa nayo kwa hiyo muda yote. So wengi ni wale mi hubaki nao. So unafanya kwa mwaka, unakuwa kama ni mfanyikazi pale.
Ah. Bado unaishi Mwihoko?
Bado nakaa pale. Tembea tembea.
Desagu, kuna dem? Kuna dem fulani una act naye pale, unasemaga ni dem wako. Ni dem wako kweli ama?
anamuitaga minji minji. Minji minji ya mwihoko.
My cutie patootie. Hiyo sasa nilisema kuna siku nitaita conference, ni announce ndio huyu. Lakini kwa sasa watu wakae kwa tu hiyo state of mbwedede. So ile nitaita na mu announce hapo, mseme kesho Desagu ana announce.
Lakini kwa sasa watu wakae
Wakae kwa state of umbwedede.
Mwendede.
Yeah, kabisa.
avumbwedede. I'm telling you. It is 22 minutes baada ya itimie saa 3 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki, hapa tukiwa naye Henry Desagu. So platforms ambazo unatumia sana online kutengeneza hela ni gani na gani na gani?
Zile natumia sana ni YouTube, Facebook na Instagram.
Yes. YouTube, Facebook na Instagram.
Facebook na Instagram, yeah, hizo.
Followers wako wengi zaidi wako wapi? Kati ya hizo tatu.
Ni kama zote wanatoshana. Yaani zote tu wako wanachezea mahali pamoja. Hakuna yenye ati imepita mwingine. I think huwa wanaambiana wanahama hapa wanakuja hapa. Lakini at least YouTube niko na I think 470 375K subscribers.
Katika YouTube.
Sasa wale ni watu wanataka kuona notification kila wakati nikiupload. Instagram tunaelekea nusu milioni. Facebook I think tumefika. So nachezea hapo. Kabisa.
Alright. Sawa sawa kabisa. Okay. Tunaweza kusema naye Desagu ukiwa kuna issue ambayo ungependa kumuuliza msikilizaji. Leo tunaangalia tu how to make money online. How to make money online. Yeye amekuwa akitengeneza hela tangu kabla ya corona. Sasa hata wakati wa corona bado anatengeneza hela. Na amesema ushago haizi kurudi.
Umekataa.
Ukisikia mtu amesema hivyo, wachana naye kabisa.
Yuko sawa. Ushago harudi, yuko tu sawa.
Ukisikia mtu amesema hivyo, hashtag
Lakini unajua ni process pia. Hauanzi tu ati na kesho ushatengeneza pesa.
Ah, okay.
Wacha nikwambie mimi wakati nilianzisha YouTube nilianza August 2016.
By the way, ulianza lini? Hebu tujibu hiyo kwanza.
YouTube.
Ndio nilifungua YouTube inaitwa Henry Desagu na nikaanza kuambia watu subscribe.
Yes.
Lakini vile nilifungua hiyo Henry Desagu hiyo YouTube, nikatengeneza zingine zinaitangwa pseudo fake kama 4 ama 5.
Yes. Okay.
Kwa sababu unajua hakuna mtu anakujua.
Yes.
Lakini sitaki mtu akienda pale hakuna comment, hakuna nini. So nilikuwa na upload video mimi kama Desagu, alafu nakuja kama Kimani najiandikia hapo.
Yes. Yes.
Buda unaua, buda unaua. Ukiendelea hivi unaenda far.
Ai!
Unakuja unajichocha.
Yaani ni safari. Hakuna mtu ana comment na hizi vitu unatumia. So zile nilikuwa naenda naua. Ama nasema huu ndio future ya comedy.
Ati Kimani, Buda, you are the funniest thing.
Na ni mimi. Ah, you are the best thing in the online today.
We?
Yes.
Na ni mimi tu nime ile kuonyesha umejichocha, lakini sasa unaona after hiyo consistency ndio una create numbers.
Umejichocha. Yes.
Unakuwa uko na hiyo kikosi tunaita Team Desagu.
Yes. Team Desagu.
Wow.
Lakini tukianza ni mimi. Unaona Facebook ningeweka video kabla wewe uione ushare, nilikuwa najipea 100 shares zangu tu. Nitaweka group zote, sijui Kilimani Moms, Kilimani Dads, Mwihoko Moms, zote 100.
Ala. Yes.
Bale.
Alafu sasa ndio wewe uanze kunisupport sasa. Hiyo ni sasa ni safari.
Umeona si mchezo.
Enyewe ulikuwa na kazi. Enyewe online ni job.
Kabisa.
Ni
Ni job kabisa.
Ni job kabisa.
mpaka unajisupport.
Si mchezo. Mpaka unajisupport mwenyewe.
Ungeona zile comments zilikuwa unajipea.
Yes.
Funniest Southern Limpopo funniest comedian from Mwihoko.
Mpaka joke iko hapo ndani nasema hii ndio imeniua. Hapo
Hey, inahitaji time.
Inahitaji consistent.
So unatumia gadgets gani? Unatumia gadgets gani kushoot hizi video zako? Uko na kamera, uko na timu yako ya kamera na nini?
Kwa sasa niko na team na kila kitu, lakini nikianza ilikuwa inaitanga wale freelance.
Ehe.
Unaita mtu pengine unabaia chai anakushutia, maybe ako na kamera, ama saa zingine mnatumia simu hizo za sijui Witness Githurai, unahitaji kamera, enda tu na simu.
Yes. Yes.
Lakini sasa venye unaenda ukikua unapatana na client wenye wanataka pia unataka video zako zi improve quality.
Yes, yes.
Pia hizo za kwanza nilikuwa na act peke yangu, mimi nimesimama naulizwa swali na jibu.
Yes.
Lakini sasa pia niko na watu wengine tunaigiza nao. Sasa hii kuna kamera na pia hata hiyo yangu pia saa zingine nikitaka quality naita pia rafiki anakuja tunaongeza ndio quality itokee vizuri.
Yes. Yes. Yes.
Tena wanitoe vizuri. Unajua mimi ni light skin. Sasa wanitoe vizuri pale.
Yes.
Kwa hiyo sasa kuna team kabisa.
Yes. Yes.